Nawashukuru waandishi wa habari kwa kufika airport kwa kunipokea, na pia namshukuru Johari mama yake hapa. Pia namshukuru Shamsa na wengine Dude. Nawashukuru sana kwa kuja hapa. Na dhumuni kubwa la kuja ni kuileta kampuni ya Bielo, ambayo kampuni ya Bielo inajihusisha na kusaidia vipaji vya wasanii na pia kuwasaidia wasanii ambao tayari wako katika lenki moja ya kiusanii na pia kimaisha, kuwapeleka katika lenki nyingine. Na pia Bielo tunajihusisha na kuwasaidia wasanii wa Tanzania kwenda kufanya collaboration au kutengeneza urafiki na wasanii wa nje, hasa Belgium, Holland, Ujerumani na nchi zingine za Ulaya. Na pia tuko kwenye program pia ya kufanya ukaribu kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Congo, Rwanda na sehemu zingine. Kwa hiyo dhumuni kubwa la Bielo ni kuweza kumfanya msanii awe sawa sawa na jina lake. Yaani sio kuwa na jina kubwa alafu background anakuwa na maisha tofauti na nini na jina lake. Kwa hiyo sisi tunawainua sio tu kwenye mziki tu au kwenye filamu tu, no. Tunaenda mpaka ndani ya maisha halisi ya kwao ili kuweza kuwafanya waweze kufikia ile dream yao au kufikia ile uwezo wa jina lao lilivyo, na pia waweze kuinua familia zao, sio tu kwa sababu ya media au skendo, no, kuwafikisha pale ambapo wanapotakiwa kufika. Na hisi mimi sina mengi zaidi ya hayo, na nahitaji sana support yenu waandishi wa habari, kwa sababu bila nyie hatuwezi kufikisha Bielo mbali. Kwa hiyo nawaomba support yenu na kuweza kusogeza Bielo mbali na kuweza kuwasogeza wasanii mbali vile vile. Naona mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, maana nimechoka, safari ndefu. Na ndio maana hata kuongea inakuwa kwangu ni shida kwa sababu nimechoka.
Utambulishe jina, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mikidadi, lakini kwa jina nalotumia hasa kwenye usanii naitwa Miki Music.
So Bielo pale ni nani?
Lakini Bielo mimi ni bosi wa Bielo. Bielo ndo nimeanzisha, na pia nimeanzisha sio peke yangu na watu kutoka nje. Kwa hiyo
Tumeona Johari, tumeona wasanii wa movie, lakini Johari tumeona kama pia mamikoneo kwa muda mrefu. Na Johari mkoje na kwa nini mmemwita Johari kama?
Sio kwamba nina ukaribu tu na Johari. Sema mimi na Johari damu zimeendana. Yeah, zimeendana.
Hata hagi limekuwa zuri kweli.
Umeona? Yeah, yani tunafahamiana na wasanii wengi sana. Shamsa na pia ni mtu wangu sana wa karibu, Dude na wengine wengi wote unawaona hapo wote ni watu wangu wa karibu sana. Lakini Johari damu tu zimeendana. Yeah.
Labda kwa upande wa Johari ambao amempokea, una lipi kwa mgeni wetu Miki ambaye ni msanii na damu zenu zimeendana?
Mimi kwanza, cha kwanza napenda kuwashukuru sana pia waandishi wa habari kwa kuweza kufika kujumuika na sisi kwa siku hii ya leo. Na cha pili naweza kumshukuru sana Hapa ndugu yangu kaka yangu Miki Music kwa kuweza pia kuweza kuangalia uwepo wetu sisi wasanii. Na unajua kila mtu ana upeo wake. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anapenda sanaa lakini anapenda atoke yeye, umeona? Lakini yeye akasema kwa nini mimi nataka pia na wasanii wenzangu niweze kuwajumuisha na hichi kitu. Yaani hapa ninavyoongea mimi mwenyewe niko katika harakati za kufanya nani utaratibu wa kusafiri, yani umeelewa? Muda wote naweza nikaenda kufanya kazi kwa sababu kila siku maswali yamekuwa mengi. Kwa nini Johari unafanya tu kazi za Tanzania tu ni hivi na hivi? Kwa hiyo hata mimi kiupande wa filamu, kwa sababu naona kabisa kwamba tutapanua wigo. Kwa mfano tukitoka hapa tukafanya filamu moja pale Belgiji, umeelewa? Kwa hiyo ina maana tutakuwa tumepanua wigo zaidi. Na pia naweza nikasema kwamba nashukuru pia kwa sababu kupewa nafasi katika kampuni ya BL, kwa sababu naweza nikasema nafasi ninayo kubwa katika upande wa sanaa hii ya filamu, kwamba sisi kwa upande wetu. Kwa hiyo najua kabisa kutumia kampuni ya BL tutafanya kazi nzuri na tutaweza kupanua wigo wetu wa kisanaa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nafurahi sana ujio wao, nafurahi sana ujio wake na nafurahi sana ujio wa kampuni ya BL. Hilo tu.
Okay, share na sisi labda mlionana, mlimeet vipi na BL?
Okay, mimi cha kwanza ni kwamba niliweza kukutana na Miki ni miaka mingi kidogo nyuma. Kwa hiyo nilijuana naye wakati mwanzo kabisa wakati anaanza kwenye mambo ya sanaa. Na alivyokuwa anaanza, yani alikuwa na wazo lake, akawa ameanza akafungua kampuni yake ya BL. Mwanzo alianza kwanza kwa wasanii wa hapa nyumbani, akawa akija anafanya kazi na wasanii wa nyumbani, baadaye akawa amepanua kabisa wasanii wa muziki pia wakaeka lebo katika kule aliko. Lakini baadaye mimi nikawa nimemshauri, nikaona nikasema kwa nini uangalie na upande wa filamu? Akasema huko ndo niko kwa nakuja. Na kwa hiyo kipindi hichi zaidi amekuja kwa ajili ya sisi katika sekta yetu ya filamu. Kwa hiyo hapo ndo tulipokuwa tunajuana na mpaka sasa hivi, na tutaendelea kujuana zaidi kwa sababu tutaendelea kufanya kazi zaidi. Yeah.
Najua hili jambo ni kubwa sana. Shamsa, sogea kidogo basi na utie neno kuhusiana na BL na nini, labda industry ya movie kupitia BL, unahisi
Kwanza kabisa nawashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa ni watu ambao tukiwa na jambo letu mnakuwa mstari wa mbele kutusupport. Tunawashukuru sana kwa kufika. Lakini mengi ameshaongelewa na dada Johari hapa na kaka Miki, mengi ameshamaliza. Miki kubwa zaidi tu namshukuru kaka Miki kwa pamoja na kwamba yuko nchi za nje, anaishi nchi za nje, lakini anakumbuka soko la sanaa la Tanzania ambako ndio kwao. Kwa hiyo na imani tutafanya kazi vizuri, na nampongeza pia kwa kuchagua kuingia kwenye sanaa ya Bongo Movie. Huku kuna pesa kaka, kwa hiyo umelenga sehemu sahihi. Yes, kwa hiyo nina imani tutashirikiana, tutafanya kazi vizuri ili kuweza kulisukuma hili gurudumu la sanaa. Yeah, that's it.
Dude.
Haya.
Dude, umefikishiwa mara ya kwanza na Johari kuhusiana na BL.
Yes.
Kitu gani ambacho kimekuja kwa haraka haraka?
Kwanza ndugu yetu kabla ya Johari hajatutambulisha kuhusu ufanyaji wake wa kazi, yeye ni mwanamuziki ambaye amekuwa akiishi nje ya nchi, anaishi Belgium na amekuwa akishirikiana na wanamuziki wengi wa kutoka Ulaya. Lakini kutokana na fursa na kampuni yake kuwa imefanya kazi vizuri au imefanya vizuri Belgium, akaona Johari akamshawishi kwa nini asije akafanya na movie, kwa sababu yeye ni Mtanzania na kampuni yake imeshakuwa na jina kubwa nje ya nchi, ni kwamba anaweza akatutangaza sisi kutoka upande wa Bongo Movie kufanya kazi au tukapata fursa kufanya kazi nje ya nchi kama Belgium, wapi sehemu ambazo wanaishi Mick Music. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na kwa maana hiyo huyu bwana amekuja hapa, na ndio maana unaona kuna watu kibao nyuma hapa, kina Shamsa, kina nani, wana wasanii wakubwa, tuna maproducer wakubwa, mwingine katoka Dodoma, Dina huyu hapo ametokea Dodoma, amekuja kwa ajili ya kumpokea mgeni kwa sababu yeye ni producer na ni anataka kutumia pia fursa hii ya kufanya kazi na mtu kama Miki ili tuweze kutanua wigo au kuitangaza Bongo Movie nje ya nchi. Kwa hiyo kwanza tunashukuru na tunaamini ujio wake utakuwa na manufaa pia kwetu sisi. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, najua kuna mambo mengi mazuri na nyinyi watu wa media tutawaita pale tutakapokuwa tunataka kuanza kazi, kwa sababu hawezi kuondoka hivi hivi huyu. Tunamshikilia. Lazima tupige naye kazi. Kwa hiyo tutawaita, tutawatangazia kazi gani tunafanya ili kuweza kuitangaza nchi yetu. Mwenzetu ameitangaza upande wa music kama wanafanya wasanii wengine kina Diamond, Harmonize, kina ALIKIBA, kina nani. Yeye pia anafanya kazi ya music na ameitangaza sana nchi yetu kwa kule. Wanamjua kama ni Mtanzania na anafanya ma concert kibao. Kwa hiyo na tunaamini upande wa movie tuliopo hapa, si ndio tunaanza? Kwa hiyo tutafanya vizuri. Asanteni sana.
Kadude, tuliokuwepo hapa ndo tunaanza.
Bana, huyu mtampa kidogo producer kutoka nani?
Dodoma.
Bana,
Unajua producer akasafiri kwa ajili ya
Tangaza Dodoma yako.
mimi naitwa Tito Carlos au wengi wanapenda kuniita Roy, na nadhani nimkaribishe ndugu yangu, karibu tena Tanzania, na kilichokuleta nadhani ni kazi tu.
hili.
Kwa hiyo mimi nasema karibu sana na tuendelee kufanya kazi. Mimi sina mengi zaidi.
Niko hapa kwa ajili ya kumpokea Mick ili tuweze kukaa kwa pamoja kama Watanzania kuona tunasukuma vipi gurudumu letu la sanaa kwa Tanzania. Music unaenda mbali sana, lakini film mara nyingi tunakuwa kwa Tanzania tumesimama pale pale kila siku. Kwa naamini kuna changamoto ambazo tukishare mawazo yeye na sisi tunaweza kujua ni wapi tunakosea, tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kutanua wigo na kwenda mbali. Sanaa ya filamu Tanzania inawezekana tukishikana mikono na tukazungumza lugha moja. Karibu sana Mick. Karibu.
Yeah. Sawa. Kutu, okay. Mimi kwa majina naitwa Keti Rupia. Yeah, niko hapa kwa ajili ya kumpokea kaka yetu kipenzi Miki. Na furahi sana na kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kutupa support ya kutangaza ujio wake. Lakini pia namshukuru sana ndugu yangu hapa Johari wa damu kabisa na kaka Miki, damu zao zilitokea kuelewana. Yeah. So mimi namkaribisha sana Miki na imani kwanza nimefurahi ujio wake kwa sababu Miki amekuwa ni mtu wa tofauti. Wengi wao wakiondoka wameondoka, lakini Miki kukumbuka tu kwamba nirudi nyumbani nikafanye mambo mazuri nyumbani, basi nampongeza sana Miki na nina imani tutafanya makubwa zaidi. Yeah, karibu sana.